Kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Walimu toka shule ya msingi Miembeni kutoka kitengo cha wanafunzi wenye uhitaji maalum wakiwemo viziwi na wasioona wanalazimika kusafiri umbali mrefu kutoka shuleni kwenda kuwatembelea watoto hao majumbani, kuzungumza na wazazi wa watoto hao. Wakibainisha hayo, walimu hao wazalendo toka shule ya msingi Miembeni, licha kukabiliwa na changamoto lukuki katika kufanya kazi ya kufundisha watoto hao, pia wameitenga siku ya Ijumaa kwa wiki na kuita siku maalum Visiting Day ya kuwatembelea watoto hao walemavu majumbani na kutoa hamasa kwa wazazi waliokata tamaa katika kuwapa haki ya elimu watoto hao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Seif Kasim Juma, ni mwalimu wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji katika shule ya msingi Miembeni. Leo naonekana darasa langu liko tupu, halina wanafunzi. Hii ni kutokana na utaratibu wa madarasa haya ya wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji pamoja na wale wasiosikia. Huwa tunakuwa na utaratibu wa kitu kinaitwa home visiting. Siku ya Ijumaa huwa ni siku maalum kwa ajili ya kutembelea wanafunzi wetu majumbani mwao pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo huwa tunatenga baadhi ya wazazi tunawapitia katika hii siku ya Ijumaa kwa ajili ya kufanya mahojiano nao mbalimbali na kuwapa maelekezo mbalimbali namna ya kuweza kuwahudumia watoto wale pindi wanapokuwa nyumbani na pindi wanapojiandaa kuja mashuleni, na mambo mengi kuhusiana na wao huwa tunafanya katika hii siku ya Ijumaa. Darasa langu lina jumla ya wanafunzi 56, wa kike wako 28 na wa kiume wako 28. Katika hii siku ya Ijumaa ambayo huwa tunatembelea wazazi pamoja na kuwauliza maendeleo ya watoto wao na mabadiliko ambayo wanayaona tangu kipindi ambacho watoto wao wamejiunga na mafunzo hapa, mabadiliko chanya ambayo wanayaona kabla na baada ya kuhudhuria hapa mafunzo. Huwa pia tunatumia fursa hiyo kuwaelimisha wazazi namna ya kuishi nao, na wao wanakuwa mabalozi wa kuweza kuwaelewesha na majirani wanaomzunguka, jamii inayomzunguka yule mtoto, ili kuweza kuondoa hata ile hali ya unyanyapaa kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya mtaa. Darasa hili lina miaka 4 kwa sasa, lakini kuwa na chumba rasmi kabisa cha kujifunzia ni mwaka jana mwezi wa 7 ndio tuliweza kupata chumba rasmi cha kujifunzia, kwa sababu shule yetu pia ina changamoto ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo mpaka utaratibu utoke kule halmashauri wilayani, tukaomba chumba kule, tukaandika barua kwa afisa elimu maalum, afisa elimu wilaya, wakaweza kutuombea chumba tuweze kupata angalau, pamoja na changamoto ya vyumba iliyo katika shule yetu ya madarasa, lakini vile vile tupewe na sisi chumba kimoja kwa ajili ya kuanzia. Na tunashukuru hilo, uongozi wa wilaya kushirikiana na mwalimu mkuu wameweza kutusaidia kupatikana kwa chumba hiki ambacho japo bado hakijatosheleza kulingana na mahitaji yetu, lakini angalau kinatusaidia, japo tunawachanganya wanafunzi wa speciality zote tatu wanakuwa katika chumba kimoja. Kwa mahitaji yanayohitajika, vyumba angalau vitatu vinaweza kutosheleza kabisa kwa muda huu wa mwanzoni.
Wakiwa katika zoezi hilo la kuwatembelea watoto hao walemavu, walimu hubaini watoto wengine waliofichwa majumbani, na hapo hulazimika kutoa elimu kwa wazazi na walezi umuhimu wa kumpa haki stahiki katika elimu pamoja na faida zake, huku wakiwatia moyo wazazi walioonekana kukata tamaa.
Wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Miembeni, tumefika hapa kuweza kuwatembelea kama ilivyo utaratibu wetu kwa siku ya Ijumaa, huwa tunaitumia kwa ajili ya kutembelea wanafunzi wetu majumbani. Ndio maana siku ya leo huwa tunawaambia wasije mashuleni. Labda wewe unavyoona, labda tangu kipindi amejiunga na mafunzo, mabadiliko gani ambayo unayaona? Kabla mwanzo alikuwa hajaja shuleni, sasa hivi anakuja shuleni, kitu gani ambacho wewe hapa nyumbani unakiona kama kinaleta mabadiliko? Sisi tunayo ya kwetu ambayo tunayaona kwa Verediana kabla ya kumpokea. Labda wewe unaona mabadiliko gani labda ambayo umeyaona kwa Verediana tangu ameweza kujiunga na mafunzo ya pale shuleni katika kituo cha elimu maalum shule ya msingi Miembeni?
Kwa jina naitwa Edina Paulo, ni dada yake na Verediana. Kwa mimi mabadiliko ninayoona, Alikuwa hajui kuandika, alikuwa hajui kuongea vizuri, ila kwa sasa hivi naona amebadilika.
Tunashukuru pia kwa hilo la mafanikio tuseme ya kitaaluma kwake yeye. Labda jamii inayowazunguka kwa sasa na yenyewe huwa ina mtazamo gani juu ya Verediana? Labda inamchukuliaje kwenye mazingira haya ambayo anaishi?
Tunamshirikisha kufagia ndani, kufagia uwanja, anaosha vyombo, anapika.
Yeye ana kitu kimoja kitaalamu tunaita Down syndrome. Down syndrome huwa ni watu wenye ulemavu wa akili ambao dalili ya kwanza kuwaona ni vichwa vyao vinakuwa round headed shape, kwamba wanakuwa na vichwa ambavyo vinafanana. Kwa mfano hapa tukienda Ghana au Nigeria, tukimkuta ambaye ana tatizo la Down syndrome anafanana kabisa na huyu Verediana alivyo. Tukienda Uganda tunakuta wote huwa wanakuwa na muonekano wa aina moja. Ni kitaalamu zaidi, inatokana na under secretion of X chromosomes wanasema kitaalamu zaidi.
Alikuwa kama vile anakaa kama mwehu, hakai na wenzie. Ukimwambia afanye kazi anakataa.
Sasa
Sasa hivi ukimwambia anafanya.
Dina.
nani?
Dina.
Dina. Ni nani yako?
Dina.
Ni Dina. Wewe unaitwa nani?
Verediana.
Verediana nani?
Dusima.
Na hapa uko wapi hapa? Hapa upo wapi?
Nyumbani.
Upo nyumbani. Mwambie dadako kwamba nipo nyumbani kwetu. Hapa ni kwetu, mwambie.
Hapa nyumbani kwetu.
Kutokana na chromosomes ndio inayosababisha mpaka hiyo hali inakuwa hivyo, kwa sababu tunasema kwamba hivi katika utungisho huwa wazazi wote wawili wanatoa chromosomes, baba 23, mama 23. Alafu mwisho wa siku ile nyingine inayobaki, kile kiasi kinachobaki kinatoka kwenye chakula. Sasa unakuta kwamba hivi ili tatizo linasababishwa hasa na akina baba. Unakuta kwamba labda pengine alifanya labda pengine utungisho akiwa kwenye stress, labda akachoka, au pengine alikuwa amelewa, ndo vinaosababisha kwamba hivi zile chromosomes zinaenda zimejiattach, badala ya kwenda 23 labda pengine zinazidi au pengine zinaenda zimepungua, ndo inatokea tatizo kama.
Wazazi katika zoezi hilo la kuhakikisha wanaunga mkono walimu hao waliojitoa katika kupigania ukombozi wa watoto walemavu katika elimu, wakiwa katika hali mtanziko, wazazi hao wameonekana kufarijika na zoezi linaloendeshwa na walimu hao licha ya jamii kubwa kukabiliwa na changamoto ya kutokuwa na uelewa mkubwa katika kuwaruhusu watoto wao walemavu kupata elimu.
Naitwa Devota Boniface. Nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Mwanzoni nilijifungua mtoto vizuri, ilikuwa mwaka 2009 mwezi wa 10. Nikajifungua baada ya mtoto kumfundisha kukaa miezi 3, akaanza kishinda kukaa, anainama chini, na maana anakema, anainama mpaka chini huku akiwa katika hali ya kukema. Nikaenda naye taratibu taratibu, akaja kukaa na miezi 8. Amekaa na miezi 8, ndani ya miezi hiyo 8 akaugua degedege. Nilimpeleka hospitali ya Butimba Mwanza, kipindi hicho nilikuwa naishi Mwanza. Mwanza tukalazwa. Tukapewa huduma za kwanza, lakini baadaye akazidiwa. Tukapewa ambulance kwa ajili ya kumpeleka Sekou Toure. Sasa hivi ikifika tarehe 7 mwezi wa 10 anafikisha miaka 10. Kwa sasa babake ambaye nilikuwa nimemzaa naye alifariki. Nikawa na baba mlezi, lakini baba mlezi akashindwa kukidhi mahitaji. Ndipo akatuacha hivyo hivyo kama tulivyo. Kwa hiyo tukawa tunasaidiwa na watu mbalimbali. Na mtoto mwingine mdogo ambaye natakiwa niende naye mgongoni kwa sababu sina wa kumwachia. Wito wangu kwa serikali, ningeomba tu anisaidie kwanza mtoto wangu apate elimu, kwa sababu kadiri anavyokuwa na viungo vyake vya mwili vinabadilika.
Wito umetolewa kwa umma hasa katika Wizara ya Elimu kuona sababu kubwa ya kuwepo darasa au semina kwa wazazi wanaoishi na walemavu hao, hasa katika kuhakikisha wanatambua ya kuwa kuzaa mtoto mlemavu sio mkosi katika familia.
Changamoto ya watoto ambao ni viziwi ni kwamba Tunao hapo shuleni, lakini changamoto kubwa inayokuja ni lugha ya mawasiliano ambao ni lugha ya alama. Hii lugha ya alama, viziwi wengi tulionao wanafahamu lugha ya alama ambayo haijaratibiwa, ambayo haimo katika mfumo rasmi. Lakini sisi hapo shuleni tunachojitahidi kila siku tunajitahidi tunatenga saa moja au nusu saa ya kuwafundisha ile lugha ya alama iliyoratibiwa. Kwa mfano tunaanza na zile finger spelling ambazo ni A mpaka Z, kuzisaini kwa lugha ya alama, lakini tunaanza kutengeneza maneno moja moja, neno ambalo ni zima kwa lugha ya alama ili waweze kufahamu. Asilimia kubwa hao wanafunzi walioko darasani wengi wanakuwa wanafahamu lugha ya alama ambayo sio rasmi, ambayo ndio wanayoitumia kule nyumbani. Inakuwa changamoto hata kwa wazazi wao kuwasiliana nao. Mara kwa mara unakuta wazazi wao wanatupigia simu, wanasema kwamba wameshindwa kumuelewa mtoto wao kila anachokiongelea au alichotumwa kutoka shuleni. Kwa hiyo wazazi wanatupigia simu ili tuweze kuwaelewesha kwamba tumeona fulani anatueleza hivi na hivi, lakini hatumuelewi kitu anacho, alama anayoonyesha hatuielewi katika mazingira hayo.
Nikiripoti kutoka wilayani Chato, mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.